Mongi.
Wakazi sita wa manispaa ya Kigoma Ujiji waliokuwa wakisafirisha bidhaa zao kutoka eneo la Kibirizi kwenye manispaa ya Kigoma kuelekea Kalemie, nchi jirani ya DRC Congo, wamepotelea ziwa Tanganyika tangu Januari 23 mwaka huu hadi sasa. Tujiunge na Mwajabu Hoza kwa taarifa kamili.
Thibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui amesema boti ya mizigo iliyokuwa ikijulikana kwa jina la MV Ngendo ya Buchwa ambayo iliondoka katika eneo la Kibirizi Januari 23 mwaka huu ikielekea DRC Congo ikiwa na watu sita na bidhaa mbalimbali ambayo haijafika inapoelekea, jambo lililosababisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na wamiliki wa maboti mkoa wa Kigoma kuanza kufanya msako maeneo mbalimbali ya ziwa Tanganyika.
Mpaka ninapozungumza leo hii hatujapata taarifa zozote kuhusiana na hiyo boti mahala ilipo, kwa maana kwamba kuona kwamba kuna hizo kreti ambazo likely zingetakiwa zifloat au mambao, hata kama ilipata ajali tungekuta na float somewhere, lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote. Tunaweza kuwasiliana pia na mikoa jirani, kwa maana mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Mbeya ambayo ziwa limeenda. Pia tumeweza kuwasiliana na nchi jirani kwa kutumia ubalozi mdogo. Tumewasiliana na ubalozi wa DRC, tumewasiliana na ubalozi wa Burundi, lakini mpaka sasa hivi taarifa hazipo.
Kwa upande wa mwenyekiti wa usafirishaji mkoa Edmund Kisinja ameeleza uzoefu wa usafirishaji wa mizigo kuelekea nchi jirani ya DRC Congo, ambapo pia ndugu jamaa na marafiki wanaeleza maoni yao.
Maboti manne yalikuwa yanaelekea sehemu hiyo moja, lakini lile moja lililoanza kufika tuweze tukapata taarifa yake kwamba limefika na saa 7 na limefika na saa 6 karibu ya usiku. Ya Bulako ilifika Kabimba majira saa 6:30, lakini wao tulivyojaribu kuwatafuta kuwapata.
Boti hapa nani Kigoma mjini imeshaenda mwambao wote wa ziwa, maiti hazijapatikana. Kwa hiyo tuna wasiwasi boti zitakuwa imezama. Kwa hiyo sisi kama wanafamilia, sababu tunaamini kuna uzima na kifo, tukawa tumekaa na kuanza msiba.
Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.